Ndugu zangu, wakati mwingine mwewe anapozungumzia kwamba kuna watu wana shida ya maji na wamekuwa wanaamka saa 9 za usiku kwenda kutafuta huduma hiyo, wengine humwona anataka sifa tu. Ili kukuonesha mwewe hakurupuki kama jicho lake lilivyokuona kila kilicho chini, hebu fuatana na jicho lake hapa. Umeona eh? Kwa taarifa yako, haya maji unayoona hapa sio dimbwi la kunyweshea mifugo, ila ni maji yanayotumiwa na binadamu kwa ajili ya kunywa na kufanyia shughuli nyingine za kijamii za kila siku. Kwa taarifa yako, maji haya yaliyotuama huku yakiandamwa na wadudu, majani, tope, upupu ndiyo yanayotumiwa na wakazi wa kijiji cha Nkanga, kata na tarafa ya Kamsamba huko mkoani Songwe. Mwewe anauliza, mko wapi wahusika? Jamani, ina maana hamuoni juu ya adha hii? Kweli, karne hii ya sayansi na teknolojia watu wanakunywa maji ya kwenye madimbwi. Hebu waoneni wakazi hawa wanavyohangaika. Muone mama huyu maskini. Wahusika, hivi hamjaliona hili kweli? Wahusika, msifanye hivyo. Hebu kuweni na huruma kidogo kwa wakazi hawa. Kutoka kijiji cha Nkanga, kata na tarafa ya Kamsamba, wilaya ya Momba, huko mkoani Songwe, ambapo mama huyu mwenye mtoto mgongoni anahangaika kuchota maji kwa ajili ya kunywa. Mwewe huyo